Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tunaongelea kuhusiana na urembo unaotengenezwa kwa kutumia simenti na mchanga, na leo tunaongelea kuhusiana na urembo wa maua. Naweza nikawita ni urembo wa maua kwa sababu kinachodisainiwa kwenye ukuta kinaweza kuwa ni mtu, kinaweza kuwa ni ua, kinaweza kuwa ni mti, vinaweza kuwa ni nyumba. Vinadisainiwa kwenye kuta mbalimbali za nyumba yako ili kupata urembo unaopendeza, na ukifanyiwa finishing basi unakuwa umependeza zaidi. Tuko hapa na fundi Benjamin, ni mtaalamu kwenye masuala haya ya urembo wa nyumba, na leo tunaongelea kuhusiana na yeye kufanya kazi ya kudesign vitu mbalimbali kwa kutumia simenti na mchanga. Milije Joseph ni mtaalamu wa finishing nzuri za nyumba za kisasa zinazokwenda na wakati kwa kutumia simenti na mchanga. Anakudisainia urembo wa nyumba na maua mbalimbali ya 3D kwenye ukuta wa TV, urembo wa nguzo, skirting, achi za nyumba pamoja na madirisha. Anapatikana Goba jijini Dar es Salaam. Wasiliana naye kwa simu namba 0678 107 496 au mfuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram Milije Joseph au Facebook Milije Joseph. Habari za kazi?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Benja, naona sanaa inakuwa na sanaa kwenye ubunifu wa nyumba inaendelea kushika kasi. Kwa kutumia simenti na mchanga ulikuwa unaweza ukajenga urembo kwenye nguzo, kwenye kuta. Sasa hivi umefikia mahali unachora na maua kabisa au unatengeneza mfano wa mti na kitu chochote kile kwenye ukuta. Unaiongelea vipi hii tasnia?
Hii tasnia naweza nikaiongelea kwa mapana zaidi kwa sababu ndo kwanza imeingia, japo ilikuwepo miaka ya nyuma, lakini ina faida nyingi sana kwa mteja anahitaji kutumia aina ya urembo wa kutumia simenti na mchanga kwa sababu ina sifa nyingi sana. Sifa ya kwanza, inapunguza gharama za matilio, lakini pia inapunguza gharama ambazo mteja atatumia kumlipa fundi. Na pia ni urembo ambao upo kisasa, upo unaenda na wakati, haujaenea sehemu nyingi kama unavyoona hili ua hapa tunachora mti. Ni mti ambao kila tawi lina nyumba, yani kila tawi limebeba nyumba. Na kama unavyoona hapo tupo tunatengeneza, litashuka mpaka chini huku pote humu tulipopitisha michoro hii, tutaweka matawi, kila tawi litakuwa limebeba nyumba yake juu.
Hii nyumba ni mfano wa hii nyumba hapa au ni nyumba ambayo wewe unayo kichwani kwako?
Hii ni nyumba ambayo ninayo kichwani mwangu kwa sababu najua taaluma hii inategemea sana ubunifu. Kwa lazima kwanza mtu uwe mbunifu, uweze kuangalia sehemu hii nitaweka ua la aina fulani kulingana na muonekano. Hapa ni dining, tupo dining. Kwa hiyo mara nyingi lazima tuangalie vitu ambavyo vitakuwa na muonekano mzuri na wa kipekee. Watu wanapokuwa wamepumzika hapa, wanapata chakula, wanakuwa wanapata muda wa kuenjoy na kuifurahia nyumba.
Okay. Na kwa hapa dining mnatarajia kuchora maua mangapi ya mfanano huu au ya design tofauti tofauti?
Kwa hapa dining tunatarajia kufanya maua ya aina mbili. Ua la kwanza ndo hili ambalo tutaweka mti ambao kila tawi litakuwa limebeba nyumba, lakini pia pale tutaweka picha ya familia. Pale tutaweka picha ya familia ambapo atakaa baba, mama, mtoto, na pia tutachapisha maandishi ya Welcome Our Home. Hiyo yote ni kuleta utofauti kwenye industry ya ujenzi. Tunafanya vitu ambavyo havikuwepo, kwa tunawaeleza wateja na kuwaonyesha wateja kuwa kuna vitu vingi sana vinavyoweza kufanyika kwenye makazi yetu na finishing nzuri kabisa ambazo zikaipa nyumba muonekano mzuri wa kipekee ambao huwezi kuuona sehemu nyingine.
Kuachilia mbali sasa maua, pia naona hapa umeweza kudesign, naweza nikasema ni viboxi fulani kwa kutumia simenti na mchanga. Hii inakuwaje tofauti na ile urembo nishai kufanya ambao unatengenezwa na gypsum?
Ndio, wapo wanaofanya kwa gypsum, na sisi tumekuja kuitofauti kwa njia yetu kwa kutumia simenti na mchanga.
Na sifa hii ya urembo huu kwanza inapunguza gharama za matilio na gharama pia za ufundi. Utatengeneza kwa gharama ndogo sana, lakini pia utakuwa umepata kitu kizuri na chenye kuweza kudumu zaidi, kwa sababu huu ukuta umepigwa plasta kwa simenti, na kitu ambacho tunakuja kukichora kukiweka tunatumia simenti. Kwa hiyo unapata picha kabisa kwamba kutakuwa na uimara wa aina gani wa hilo ua. Mara nyingi hakutakuwa na zile changamoto kama zile za gypsum board, ukishaweka watoto wakianza kucheza cheza huwa zinabanduka zinaachia, lakini kwa urembo huu hiyo haiwezi kutokea.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tuko na fundi Benjamin, ni mtaalamu kwenye masuala ya urembo, na leo ametuita hapa kutuonyesha kazi yake mpya ambayo sasa hivi anaidesign kwenye kuta, anachora maua mbalimbali kwa kutumia simenti na mchanga. Na hii hapa ni sehemu ya sebule, ameweza kuidesign hivyo. Tunakwenda juu kuangalia kwa upande wa juu amedesign ua la aina gani, na uweze kuliona kwa muonekano mkubwa, uweze kujua ikiwa utataka kufanya kwenye nyumba yako itapendeza vipi.
Hapa ni sitting room ya juu ambapo tumeamua kuweka viboksi boksi bila maua yeyote. Hii ni kwa sababu tumetaka kufanya kitu cha tofauti kabisa. Tumetofautisha. Chini tumeweka maua mawili, lakini juu huku tumeweka ua moja kwenye bedroom master kule. Lakini pia hapa sitting room ya juu tumeweka urembo wa vidraft ambavyo viko simple, viko plain, kwa sababu hatujataka kuichosha sana nyumba kuwa na urembo mwingi sana. Tumetaka kufanya vitu vichache ambavyo vinakuwa na uhakika.
Hivi viboksi labda muonekano wake wa mwisho utakuwaje? Mnavipaka rangi na rangi labda katikati rangi tofauti na pembeni, au inakuwaje?
Muonekano wa mwisho utakuwa rangi kwenye hivi box tutapaka rangi ya peke yake, lakini pia kwenye ukuta tutapaka rangi ya peke yake. Hatujataka kuchanganya sana kwamba kila mkanda uwe na rangi. Hatujataka kufanya hivyo kwa sababu tutachanganya vitu, yani kutakuwa na vitu vingi sana, tunaweza tukaharibu muonekano. Sisi lengo letu ni kufanya kitu cha uhakika na kwa muonekano wa uhakika. Kama hapa, huu ni ukuta wa TV. Hapa itakaa TV na switch zake zile pale. Lakini hii ni ukuta huu wa TV tumeamua kuweka boksi kubwa. Hatujataka kuweka viboksi vidogo vidogo kwa sababu kutakuwa na TV kubwa. Hapa atachagua mteja kuweka TV kubwa au ndogo, lakini sisi kwa vipimo vyetu tumeweka kiboksi ambacho itafiti kukaa TV aina yoyote ile.
Safi, twende kwenye urembo mwingine. Milije Joseph ni mtaalamu wa finishing nzuri za nyumba za kisasa zinazokwenda na wakati kwa kutumia simenti na mchanga. Anakudisainia urembo wa nyumba na maua mbalimbali ya 3D kwenye ukuta wa TV, urembo wa nguzo, skirting, achi za nyumba pamoja na madirisha. Anapatikana Goba jijini Dar es Salaam. Wasiliana naye kwa simu namba 0678 107 496 au mfuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram Milije Joseph au Facebook Milije Joseph.
Tuko master bedroom na huu ni ukuta wa TV pia. Huu ni ukuta wa TV. Tumeamua kuweka maua ya aina hii. Maua haya kwa kitaalamu sana tunaweza tukayaita ni maua ambayo yanakuwa yapo kwenye mfumo wa 3D. Ni ua ambalo ukikaa huku unaliona, ukikaa huku linaonekana, ukikaa huku linaonekana. Kama unavyoona tumemchora huyu ndege hapa. Lakini pia tumechora maua, tumechora mahindi pale. Hiyo yote kwa ajili ya kutafuta utofauti wa maua yote ambayo yapo katika nyumba hii, kwamba mtu akiwa chini akutane na maua ya tofauti, na pia akishapanda huku juu akutane pia na muonekano mwingine wa tofauti.
Na kwa upande wa kazi, uchoraji wa maua unachukua muda gani tofauti na kutengeneza tu mistari?
Uchoraji wa maua unatumia muda sana. Ua kama hili tulitumia wiki 2 kwa sababu linahitaji utulie, uweke muda na nguvu za ziada, kwa sababu pia linahitaji ubunifu sana, umakini sana. Kumchora ndege kwa simenti mpaka kaonekane inahitaji muda sana. Kwa hiyo anatumia muda tofauti na kuchora mistari mistari tu. Mistari mistari tu Master bedroom yote kama hiyo unaweza ukatumia siku moja au siku mbili ukawa umeshaimaliza, tofauti na kuchora maua. Kwa maua kidogo yanahitaji muda na umakini zaidi. Kwa sababu hii iliyoko ilivyo hapa itafanyiwa skimming, ikishafanyiwa skimming itapakwa rangi. Hapo tutakuwa tumefika kwenye final ya muonekano wake halisi utakavyokuwa baadaye.
Kitu kingine kwenye swala la urembo huu hasa wa uchoraji wa maua kwenye ukuta, unafikiri ni kila ua tu linaweza likachorwa au kuna ati fulani ambazo zikichorwa kwenye nyumba zinafanya nyumba ionekane ya kupendeza?
Ni kweli kuna hati fulani zikichorwa kwenye nyumba zinapendeza, na ua kama hili unaweza ukalitoa ukalipeleka kwenye nyumba nyingine lisipendeze. Yaani ukishaangalia sitting room imekaaje au chumba kimekaaje au nyumba imekaaje, tayari upate picha ya ua gani nikiweka hapa litapendeza. Kwa ua kama hili tulikaa tukaona hapa sitting room hapa itapendeza. Naweza nikaenda kwenye nyumba nyingine nisiweke ua kama hili kulingana na muonekano wa nyumba yenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweka kulingana na muonekano wa nyumba jinsi ilivyo.
Kuachilia mbali huu urembo wa maua na hivi wa vijumba ndani, kwa nje umetengeneza pia urembo wa aina gani?
Na kwa nje tumetengeneza urembo mwingi sana. Tumetengeneza urembo wa madirisha, tumetengeneza urembo kwenye kona na tumetengeneza urembo kwenye nguzo na kwenye mkanda. Kwa maana mkanda wa skirting na mkanda wa juu unaotenganisha gorofa ya juu na nyumba ya chini.
Kwenye nguzo naona kama umedesign kitu cha tofauti, naona kama umejenga kama viungu fulani hivi. Nimependa ile, imenivutia mimi sana. Hii ni pendekezo la mteja au kila nyumba ukiangalia unakuja na art tofauti?
Wakati mwingine huwa ni pendekezo la mteja, lakini hata mteja anapokuja na pendekezo lake linapofika kwako lazima pia na wewe utumie taaluma yako vizuri kuangalia, je, kila alichokuja nacho mteja ni sahihi pale kikikaa. Kwa hiyo mteja alikuja na kitu chake, lakini ikafika sehemu nikaangalia, kwa sababu alitaka tuweke na mistari mistari juu. Nikaona hasa tukiweka hivi vitu vishakuwa common kila sehemu kila sehemu. Kwa sisi tunachohitaji ni kuweka utofauti, kufanya vitu ambavyo ni vya tofauti. Nika design kuweka vitako chini kama viungu, lakini pia na juu nikatengeneza the same, ni kama kinafanana na cha chini lakini kina utofauti. Hiyo ni katika kutengeneza, na unavyokiona ni kidogo, kwa hiyo kinatofautiana na cha chini. Lengo hatujataka ile nguzo iwe na muonekano mbaya. Kwa unavyoiangalia pale na muonekano mzuri, imekaa simple. Hapo inaweza ikaenda miaka na miaka na miaka na miaka, mtu akiangalie na baki kwenye muonekano wake sahihi, kuliko tukiweka maurembo mengi miaka miwili miaka mitatu, kwa sababu urembo unaenda unabadilika. Kwa tukiweka yale maurembo ya mistari ambayo yalikuwepo toka zamani na bado yameendelea kuwepo na yameshaenea kila sehemu, itakuwa hakuna maana ya finishing nzuri za kisasa ambazo mtu tunamfanyia. Kwa lazima tumfanyie kitu ambacho kinaenda na wakati na hakiwezi kuchosha mapema.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ni fundi Benjamin, na hapa leo ametudisainia kitu kizuri kama hichi hapa. Ukiangalia unaona maua yanapendeza. Hapa unaweka skrini yako, una ndege wako wawili hapa. Kama hujaoa sasa hapa inakuwaje?
Kama hujaoa basi wanakuwa wanakufariji tu ndege hao usiku.
Sawa bwana, hiyo ni art na mafundi wanafanya art kwenye nyumba kwa ajili ya kupendezesha nyumba. Ni wewe tu unaweza sasa ukatuma maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv, pia ukatembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha Ujenzi.